Ya kawaida. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Utakapokuwa mtu wa imani, utakapokuwa mtu wa rohoni, atakuwa pamoja na wewe. Upitapo kwenye maji mengi atakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha, ikiwa utakuwa mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na moto hautakuteketeza ikiwa utakuwa mtu wa rohoni. Hawa watu ambao tumesoma habari zao, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego, moto haukuwateketeza kwa sababu walitoka kwenye mfumo wa maisha ya mwilini wakaingia rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa tunapozungumzia upitapo kwenye maji mengi. Sasa hivi hatuzungumzii kwamba eti utaenda sijui mto Ruaha, sijui mto gani, sijui wapi. Hatuzungumzii hayo. Tunazungumzia yale mambo ambayo unakutana nayo kama majaribu kwenye maisha, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye uchumi. Tunasema yale mambo magumu, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Hata kama watainuka, watajipanga, watakuwa wengi, lakini aliyesema atakuwa pamoja na wewe ana nguvu kuliko hao.
Amen.
Hata kama watakuwa maelfu, yeye atakuwa pamoja na wewe, ana nguvu kuliko wao.
Amen. Amen.
Maisha yako yatakuwa salama.
Amen.
Afya yako itakuwa salama.
Amen.
Watoto wako watakuwa salama.
Hey.
Ndoa yako itakuwa salama.
Yeah.
Familia yako itakuwa salama.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akusaidie kuishi maisha ya rohoni.
Amen.
Mungu akusaidie kutembea naye.
Amen.
Mungu akusaidie kumwelewa kwenye aina yoyote ya maisha ambayo unayaishi.
Amen.
Haijalishi uko kwenye jaribu, Mungu akuwezeshe kumwelewa. Roho Mtakatifu akuongoze.
Amen.
Umwelewe Mungu kwenye jaribu lako. Umwelewe Mungu kwenye hatari ulio nayo.
Amen.
Umwelewe Mungu kwenye ugonjwa ulio nao. Umwelewe Mungu katika hali zote. Mungu aliyesema anaponya, si kwamba ameshindwa kuondoa hayo magonjwa. Nasema ni kwa sababu tu hujamuelewa. Ukimwelewa yote yanaondoka.
Amen.
Ukimwelewa utapona. Ukimwelewa utafunguliwa.
Amen.
Ukimwelewa utakuwa na amani.
Amen.